Kwa kweli timu ya mwaka huu tunaenda kwa wafanyakazi, lakini tumeshindwa kwenda kwenye ofisi zote. Tukasema baba tuanze kwa madereva kwa sababu pia inaonekana changamoto swala la ajali linachangiwa pia na uono hafifu. Watu wengi akishapata leseni mara moja anaweza kaa miaka mingi tena kuja kupima macho, huenda hapo katikati ashapata na magonjwa ambayo yamesababisha uono wake ukapotea. Kwa hiyo tulilenga kipindi hii kwa madereva ili tuweze kusaidia kuwapa elimu, lakini pia kuwahamasisha waweze kuwa na utamaduni wa kuweza kupima afya ya macho mara kwa mara. Tunaamini hii itawasaidia wao kufanya kazi vizuri zaidi, lakini pia kuepuka ajali ambazo zingeweza kuepukika. Asilimia 70 mpaka 80 ya kila tulimuona tumegundua aidha ana changamoto fulani ya macho, aidha haoni vizuri karibu, au anapata shida kuendesha gari labda kwenye mwanga mkali, au ana some allergies condition, vitu ambavyo vikiingia kwenye macho vinamfanyia irritation na macho yanakuwa hayaoni vizuri. Kwa hiyo hawa tumewapa ushauri, tumewapa dawa, tumewapa ushauri labda miwani gani ambayo inaweza kusaidia kuweza kuona vizuri, lakini pia kuwapa ushauri wa aina fulani za miwani ambazo zitawasaidia kuweza kuona vizuri, hata kama wanaendesha gari usiku, mtu akipiga full light bado aweze kuwa barabarani na kuweza kuona vizuri na kuweza kumaliza mwendo na safari yake anapokwenda ili na kufikisha abiria salama.
Kwanza ni lishe. Lishe ikiwa salama basi macho yatabaki katika hali ya usalama. Lakini pia cha pili ni pombe, pombe ya kukithiri. Kwa mtu anapokuwa amekunywa pombe automatically inaenda kuathiri hata ile mishipa ya fahamu na hivyo kuendelea kuathiri yale macho yake. Uvutaji wa sigara pia inaenda inachangia afya ya macho kutokuwa katika hali nzuri, na matokeo yake unashangaa mtu anaanza kupoteza uoni. Kwa hiyo baadhi ya hivyo vitu ni vinachangia sana kuweza kumfanya mtu aweze kukaa. Lakini pia kuna magonjwa kama ya kisukari. Mara nyingi magonjwa ya kisukari huwa tunashauri mtu anapogundulika na haya magonjwa basi angalau mara mbili kwa mwaka au anachunguza afya ya macho yake, kwa sababu pia ni mojawapo ya magonjwa ambayo yanaweza kusababisha upofu. Lakini pia pressure ya mwili. Mtu yeyote anayekuwa na pressure ya mwili huwa tunashauri au anacheki angalau hata mara mbili afya yake ya macho, ili basi kama tayari imeshaanza kuathiri ile mishipa ya fahamu au imeshaanza kuathiri ndani ya jicho, akipata tiba mapema basi uono hafifu atakuwa ameshauepuka.
Kesho tuna mkutano. Mkutano wetu una lengo la kuhamasisha wanataaluma ya optometria kuongeza ufanisi wa utoaji wa huduma za kioptometria katika nchi yetu ya Tanzania. Tunasisitiza sana wanataaluma ya optometria kuweza kuongeza wigo wa utoaji huduma bora. Tusibaki tu pale kwenye kufanya refraction peke yake, lakini tutoe huduma kwa upana zaidi kwa kadri ya taaluma tulivyofundishwa. Na tunapotoa huduma kwa kiwango cha kinachostahili kwa elimu ulioipata, tunawasaidia wananchi kupata huduma bora ya kioptometria kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile itatusaidia sisi kututenganisha na wale vishoka, tunawaita vishoka ambao si wanataaluma. Wapo watu ambao wamenyanyuka kuingia kwenye fani ambao sio wanataaluma, wanatoa huduma za afya ya optometria, lakini wao sio wanataaluma. Lakini sisi wanataaluma wenyewe tukitoa huduma bora katika maadili yaliyo sahihi katika taaluma yetu, basi tutakuwa tumesimama kwa nafasi nzuri ya kutoa huduma ya kiafya ya macho kwa taifa letu na kwa wananchi kadri ya jinsi taaluma yetu inatuongoza na misingi ya taaluma inayotuongoza na maadili ya taaluma inavyotuongoza katika Wizara ya Afya.
Mara nyingi kutokana na shughuli zao wanakuwa wako bize. Kwa hiyo tukaona kwamba hili kundi tulipe kipaumbele kwa siku hii ya leo, na tunashukuru kwamba mwitikio sio mbaya sana, watu wameitikia na tutaendelea kuwepo hapa kuwapa huduma. Mazoezi haya ni ya muhimu sana hasa kwa madereva kwa sababu ya umuhimu wa kazi zao wanazofanya, kizingatia kwamba dereva anapaswa awe na uoni sahihi. Kwa hiyo tumegundua kwamba kwa wale wote ambao tumeweza kuwaona, asilimia kubwa hatujaona matatizo makubwa sana. Lakini umuhimu wa hili zoezi ni kwamba kuna baadhi ya magonjwa ambayo mdau ama mhusika anaweza asijue kama ana tatizo, lakini anapopata vipimo kama hivi Ni rahisi kugundua hali ya macho yake. Kuna magonjwa ambayo yanaweza yakawepo lakini mhusika asielewe. Kwa mfano, ugonjwa unaitwa presha ya macho. Katika mwili wa binadamu kuna presha za aina nyingi, mojawapo ikiwepo hiyo inaitwa shinikizo la macho. Huu ni ugonjwa ambao unaweza kumpata mtu polepole ama unaweza ukampata kwa ghafla. Kwa hiyo ni vizuri kupata huduma kama hizi na kuweza kujua ni wapi tatizo limefikia na linaweza ikapata ufumbuzi wapi.
Vipimo vimebaini kwamba shida ile inayoleta macho kusumbua vile, kwa sababu ya macho yangu hayahitaji mwanga mkali. Kwa hiyo ile shida inapotokea upepo mkali, aidha jua, TV au simu yenye mwanga mkali, yaani mimi inanipa shida. Kwa hiyo hilo ndo tatizo ambalo wamelibaini, na ushauri wa madokta hususan wapimaji wa macho wamenishauri kwamba niweze kupata miwani ambayo itanisaidia kwa ajili ya kupunguza ule mwanga. Ndicho hicho, na mpaka sasa ni.
Nafikiri sana mimi nimeelimishwa kupitia hasa kwenye umri kuanzia 45 kwenda 50, 60 ndio matatizo ya kuona yanapoanzia hapo, kiasi kwamba tunaambiwa tunahitaji kupata miwani ili kuweza kutunza macho yetu. Na nilichoshukuru labda kwa zoezi hili la upimaji wa hapa, kidogo unaposhiriki kwenye hili zoezi ambalo ni bure, miwani tunazipata kwa bei nafuu zaidi kuliko kwenda kule kusubiri kwenda hospitali. Kwa hiyo mimi nashauri labda kwa wenzangu labda ambao hawajahudhuria zoezi kama hili wahudhurie, kwa sababu nani inakuwa ni chini sana gharama hizi za miwani.
Kwa kweli nakishukuru hiki chama kwa kutuletea upimaji wa macho, na washauri na wenzangu ambao wako majumbani waweze kuhudhuria kwenye upimaji wa macho. Upimaji wa macho hauna gharama yoyote, ni kupima bure. Ndio nilikuwa na washauri na wenzangu, madereva wenzangu na wananchi, mwananchi yoyote yule.
Tegemeana, mtu anaweza ukawa bize kwa umbali wa kwenda kupima, kwa sababu ameona ameletewa karibu, ameamua apime kwa ukaribu. Ndio maana unaona watu wamekuwa ni wengi. Au hela labda ya kupimia hamna, anaona labda hii hela ni ya ngoja tu nitumie kwa matumizi yangu, kama utapata ya ofa ndio kama hivyo, ndio unaona amejitokeza kwa wingi kupima.